Kulingana na nafasi yangu, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya UKIMWI wa halmashauri yote ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba nyie ni watu ambao waga nawazungumzia sana, na ni watu ambao kiukweli ni watu ambao niko na nyie karibu mno. Yale yote ambayo mnaona afua za UKIMWI, pesa, mipango, bajeti, yani tunazisukuma mno ili kuhakikisha kwamba watu wote ambao wamepata maambukizi wanaweza basi kupata huduma sahihi ili end of the day tufikie lile lengo la 95 95. Swala la UKIMWI bado lipo, jamii inatakiwa iamke. Ni jukumu langu mimi, wewe na kila mmoja katika kuhakikisha tunailinda jamii yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba lile lengo letu la 2030 kuweza kuhakikisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI yanapungua katika kiwango ambacho sisi kama wanajamii tunakihitaji. Pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanywa tangu mwaka 1983, bado tatizo la UKIMWI lipo. Kuna mafanikio mengi yamepatikana, lakini kutokana na tafiti na viashiria vinaonyesha kwamba bado tatizo hili liko kubwa, na hasa tafiti ambazo tumepewa juzi na TACAIDS kwa mwaka 2021, viwango vya maambukizi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni tunashukuru kama vimepungua kutoka asilimia 9.7 kwa mwaka 2010 mpaka kufikia asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Kiukweli tunashukuru sana kwa sababu hizi ni jitihada ambazo zinafanywa kati ya serikali pamoja na wadau wote na makundi yote mbalimbali ya waviu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma sahihi na kila mmoja anafahamu hii elimu inafika kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua kwa kiwango ambacho kinakuwa katika kiwango ambacho kitaridhisha zaidi ili jamii yetu iendelee kuwa salama. Lakini japokuwa mafanikio ni mengi, lakini takwimu inaonyesha kwamba katika kiwango hiki, katika hiki kiwango cha kupungua kutoka 9.5, 9.7 to 4.7, lakini watu wengi ambao wamepatwa na maambukizi haya ni vijana ambao wana umri wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Kwa sisi kama jamii tuna kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu vijana wengi wadogo miaka 15 mpaka 24 ni hawa vijana ambao wako kuanzia shule ya msingi, shule ya sekondari mpaka elimu ya chuo kikuu hapa. Manake hali ni mbaya mno katika upande ule. So sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kama serikali tunazidi kutoa, tunasisitiza kwamba elimu iweze kufika, na wazazi naomba muwe watu wa karibu sana kuhakikisha kwamba tunawainform, tunawaambia vijana wetu athari zinazopatikana wasipokuwa makini katika kujihusisha na vitendo vya ngono na vitendo ambavyo vitapelekea wao kupata shida kubwa kuwaingiza katika janga hili ambalo sisi kama serikali tunajitahidi kwa nguvu zote kupigana nalo. Na ningependa kulizungumza hili mkurugenzi, kwa niaba ya kamati ya UKIMWI ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kwa niaba ya serikali kupitia kamati yetu. Serikali imeona hili kwamba kuna mtu anaweza akapata changamoto wakati amekutana na mtu ambaye tayari ana maambukizi, akapata changamoto, akakutana naye. Kwa hiyo serikali imetoa dawa ambazo hii huduma sasa ningependa kuzungumza mbele ya mkurugenzi na watu wote kwamba kuanzia sasa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuna huduma ambayo tunaitoa, utoaji wa dawa za kukinga virusi vya UKIMWI, post exposure prophylaxis. Hii maana yake ni kwamba ikitokea, sisemi kama ndio ufanye hivyo, ikitokea umekutana na mtu ambaye ameathirika, ambaye amepatwa na maambukizi, samani, amepata maambukizi, ukakutana naye, ukajamiana naye bila kutumia kinga au kinga ikapasuka na nini, basi kuna huduma ambayo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni wanakupa. Sawa, kuna dawa unapewa ambazo utazitumia ndani ya kipindi cha masaa 72, sawa? Then ukitumia hizo dawa basi utakuwa umeweza kujiepusha kupata hayo maambukizi, hata kama ulikutana na mtu ambaye amepata maambukizi. Kwa hiyo hii inatupa picha nzuri, Inatupa picha nzuri kwamba kwa haya yanayofanyika, wataalamu wetu wa dunia na kote wanatupa picha nzuri kwamba tunakaribia au tumeshafika kwenye kupata tiba ya moja kwa moja katika virusi vya nini? Katika virusi vya ukimwi. Kwa sababu kama unaweza kukutana na mtu ambaye ameathirika ndani ya masaa 72 ukatumia hizo dawa, maanake ukaweza kuweza kutibu na usiweze kupata hayo maambukizi, maanake tunafikia green light ya kufikia katika lengo la kupata dawa ya kuweza kutibu kabisa virusi hivi vya ukimwi. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa wetu Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yote kwa ujumla kwa kujali wananchi wake. Mimi nimesimama hapa nazungumzia katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na si tu Kinondoni. Hii imeenda katika hospitali zote za halmashauri zote za nchi na vijiji. Hii huduma ipo, na ningependa kuwaambia kwamba sisi kama Kinondoni nadhani ndio tumeanza kuitangaza public, si ndio? Tumetangaza public, lakini hatusemi kwamba watu ndio muende muwe careless, hapana. Mnatakiwa mjikinge, mjilinde, lakini inapotokea basi kimbia mara moja katika halmashauri yetu pale ya manispaa ya Kinondoni, nenda katika hospitali yetu, vitengo vinavyohusika, basi watakupa utaratibu ili uweze kusaidiwa kupata hizo dawa za kuweza kuzuia hayo maambukizi, post exposure prophylaxis. Kulikuwa kuna na taarifa ya nadhani alikuwa ni mama yangu hapa alizungumza swala la watu ambao watumishi wa serikali ambao hawapewi ile support ya kila mwisho wa mwezi, si ndio? Mimi ningependa kuweka wazi, na nilikuwa naongea na mratibu hapa. Sisi kama serikali tunatoa, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inatoa. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba watu hawajitokezi. Bado kumekuwa na usiri, watu wanaogopa kujitokeza. Unatakiwa ripoti kwa mwajiri wako, mwajiri wako atawasiliana na halmashauri, na halmashauri tunatoa 100,000 kwa kila mwezi. Tunasema ni hela ya nini? Ya lishe. Na hii hela tunakuhakikishia kwamba hizi fedha tumezipanga na zipo kwenye budget. Kwa hiyo kutoenda kuidai, kutoenda kuipata, maana yake unajinyima mwenyewe haki yako ya msingi. Kwa kama halmashauri kuna budget imetoka, na niwahakikishie halmashauri nzima ya manispaa ya Kinondoni ni watumishi 9 tu ambao wamejitokeza katika kuhakikisha wanafanyaje, wanapata hii huduma. Milango iko wazi na tunawakaribisha watu wote mfike jamani. Ugonjwa huu sio dhambi. Na tunasema sasa hivi ni kawaida, si ndio? Kwa sababu watu wanaishi, watu wanafanya mambo makubwa, ni kama malaria, ni kama mafua. Kuna ugonjwa kama corona hapa, dakika 2 watu wameondoka, si ndio? Huu ni ugonjwa ambao tunatakiwa watu wafuate masharti na waweze kufanyaje? Kuishi. Ugonjwa ambao unaambiwa kula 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 kula. Sio ugonjwa unaambiwa usile hichi, usile hichi, usile hichi, usile hichi, si ndio? Kwa ni ugonjwa ambao ni kawaida. Kwa hiyo usione aibu. Usione aibu kujitokeza kwenda kupata haki yako. Tunatoa fedha kwa kila mwisho wa mwezi. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni inaandaa bajeti na hii bajeti ipo kwa ajili yenu. Kwa hiyo naomba msione aibu, tujitokeze ili tuweze kuweza kupata hizo fedha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujikimu. Ni fedha ya lishe ambazo ni haki yenu na mnatakiwa mpewe. Na vile vile nimeona hapa kuna changamoto za watu wa Konga. Mmesema changamoto zenu tumezipokea na nawahakikishia tunaenda kuzifanyia kazi.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2022 inasema imarisha usawa. Kauli mbiu hii inahamasisha jamii katika mshikamano daima, mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, na mwito kwa mataifa, taifa kwa ujumla, jamii na kila mtu kutoa mchango wake kwenye mapambano dhidi ya UKIMWI kwenye afua mbalimbali na hatimaye kuwezesha Tanzania isiyo na maambukizi mapya kufikia 95 95 95. Hivyo anatukumbusha sisi sote kama jamii umuhimu wa kupima VVU, kujua afya zetu na kuishi kwa furaha huku tukiona wilaya ya Kinondoni isiyo na maambukizi mapya ya VVU daima. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ushirikiano uliopo kati yetu sisi tunaoishi na virusi vya UKIMWI, halmashauri za manispaa ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mashirika ya ndani na nje ya nchi yanatoa huduma mbalimbali za kiafya na kijamii. Yafuatayo ni baadhi ya mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha mwaka huu wa 2022. Moja, kuongezeka kwa mshikamano na umoja miongoni mwa wadau wanaotekeleza afua za UKIMWI, WAVIU na mitandao yao katika ngazi ya halmashauri. Mbili, Kuimarika kwa Konga kama chombo cha sauti ya juu ya kuratibu shughuli za WAVIU ngazi ya halmashauri au pamoja na wadau kujenga imani na chombo hicho. Tatu, kuwa na vikundi vya WAVIU na waelimishaji rika katika vituo vya unasihi na tiba ya ukimwi CTC. Nne, jumla ya Konga kata 11 zimeundwa kwa kuwezeshwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Tano, kwa ushirikiano wa wadau wetu tumeweza kupata misaada kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo GSI waliotusaidia baadhi ya vifaa vya ofisi kama vile viti, meza, kabati la kutunza nyaraka za ofisi na dashboard. Sita, kutambua na kuhuisha vikundi vilivyokufa. Saba, kutoa elimu ya ubaguzi na unyanyapaa kuhusu HIV AIDS katika jamii CTC, vijiwe vya bodaboda kwa kuwezeshwa na NACOPHA. Vikundi hivyo vinajihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ili kuongeza kipato, ikiwa ni miradi ya pamoja, utengenezaji wa batiki, sabuni za maji, dawa za kuondoa madoa na usafi, na utengenezaji wa mikoba na vipoti vya kina mama. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa tunaweza kufikia lengo tukiungana kwa pamoja kama ilivyoainishwa katika ujumbe wa maadhimisho haya. Kwa niaba ya WAVIU wa wilaya ya Kinondoni, tunapendekeza yafuatayo katika kuboresha utoaji wa huduma kwa WAVIU. Pendekezo la kwanza, halmashauri itenge bajeti ya Konga ili kutatua matatizo yetu ya kijamii moja kwa moja kupitia kwenye akaunti yetu ya Konga wilaya ya Kinondoni, ikilinganishwa na wafanyakazi wa serikali ambao ni WAVIU, wao hutengewa fedha kwa ajili ya lishe. Basi tunaomba tuangalie kwa jicho la upana katika hilo. Mbili, kutokana na WAVIU kushindwa kumudu gharama za matibabu ya magonjwa nyemelezi, tunaomba tuanzishe mifuko ya bima ya afya ya gharama nafuu na masharti nafuu. Tatu, serikali itenge bajeti ya dawa za magonjwa nyemelezi kwa Konga na pia na makundi maalum. Nne, tunaomba afua za kupunguza maambukizi ya VVU zielekezwe zaidi kwa vijana. Tano, tunapendekeza elimu kuhusu unyanyapaa na ubaguzi iendelee kutolewa kwa jamii ili jamii ifahamu kuwa kwa kina kuhusu athari za unyanyapaa. Sita, kuendelea kutoa elimu kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi VVU mara kwa mara ili wajue umuhimu wa ufuasi wanavyoelekezwa na wataalamu. Saba, kuendelea kushawishi jamii kwa ujumla waweze kwenda kuchunguza afya zao na kupima VVU kwa hiari. Nane na mwisho, tunapendekeza watu wanaoishi na VVU WAVIU washirikishwe katika suala zima la mapambano dhidi ya ukimwi ili wasione kama wanatengwa.